Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Marefu. Kwa majina naitwa Bernard Mwinuka aka Mrisho Mpoto. Mimi ni mtu ambaye nampenda sana rais, na rais ndio ametufanya sisi tuwepo hapa. CCM oye! Sisi ndio vijana wa CCM, tumelala nje tukisubiri kupiga kura ili mheshimiwa aingie Ikulu, na mheshimiwa ameingia Ikulu na ametupa bichi. Wanyonge tumepewa bichi ya kwetu. Leo hii tuna furaha tele na tunapenda pia maendeleo ambayo rais anayafanya kwa ajili ya ufukwe huu, ni kwa ajili yetu sisi wanyonge, ili tuzidi kuishi maisha bora, maisha mazuri, ambayo maisha ambayo ataleta hata utukufu wa Mungu. CCM oye! Nataka kumpongeza rais. Rais huko uliko unakonisikia, mimi Mrisho Mpoto nina ya kwangu ya kusema kwako, maana jinsi unavyofanya mambo mazuri umemwondoa mshenzi alitaka kuchukua hii bichi. Leo hii tumepewa bichi sisi wanyonge wa Tandale, Manzese, Magomeni, bichi ya kwetu tunaruka sarakasi bwana. Sasa mheshimiwa, leo hii mpaka wanyama huko mikoani Serengeti, Ngorongoro wanakuombea dua. Mwanzo walikuwa wanakufa, wanatolewa mapembe, wanabebwa kwenye ndege, lakini sasa hivi wako hapa hapa. Naamini kwamba wanakupenda. CCM oye! Sisi ndio vijana wa CCM bwana, ndio tumesababisha mpaka mheshimiwa kuwepo kwenye ustahiki meya. CCM oye! Bwana umenuna, furaha ustahiki basi. Sasa kitu kingine, mheshimiwa, sisi tunakuombea dua usiku na mchana, songa mbele, Tanzania yetu izidi kuwa juu. Tanzania tunataka Marekani, vijana wanaenda South Africa, tunataka wabaki hapa hapa, wasiende South Africa, maana ndege tunazo, majengo yanajengwa kisasa, mafly ni over, maisha bora, kila kitu bora, mambo safi, mafisadi wote tia ndani, miaka 100 asibaki hata mmoja. Safi sana mheshimiwa. Mheshimiwa, uko Ikulu kula bata tu, upepo mzuri wa Mungu, hakuna yeyote atakayekusumbua. Sisi ndio vijana wako, tuko nyuma, wewe mbele. Yaani hata mchawi akugusi, sisi tunakuombea dua, dua zote za kwako, mpaka mwewe, kuku, bata wanakuombea dua. Kula bata, fanya kazi. Sasa mheshimiwa, mimi nakuomba hii bichi wazungu wote wasiende Zanzibar, wabaki hapa hapa ili vijana tuzidi kupiga hela. Mimi niko mwembamba bwana, unaona kitambi kitambi kwa sababu ya bichi. Wewe ndio umenifanya mimi niwe bonge. Maana niko mwembamba, upepo ukija na wekewa mawe kwenye mifuko. Sio tena mheshimiwa, maana wanapeperuka na upepo. Sasa hivi nimekuwa bonge, niko vizuri. Sasa mstahiki meya, fanya mambo mazuri, vijana tuendelee kula bata, niongeze mtu wa pili na watoto kama 8 hivi.
Mimi langu ni dogo tu, japokuwa tunaambiwa unakumbuka blanketi kumekucha. Kama alivyosema meya wetu, swala ni muda. Mimi nakuja kuzungumzia kuhusu muda. Kama inawezekana, kiongozi wangu, nakuomba, yani nakuomba mimi kwa niaba ya kina mama wenzangu, at least tupeni hata miezi miwili hiyo ya kujiandaa, alafu ndo tuondoke hapa tuelekee huko tulipo. Ombi langu ni hilo tu.
Isa Mohamed Ali, mfanya biashara Coco Miogo. Kwanza tunaipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa kulitengeneza eneo hili ambalo wanyonge wengi wanalitumia. Tunapongeza sana Mheshimiwa Rais, na pia tunapongeza viongozi wetu wa manispaa, hasa mstahiki meya ambaye pia ni diwani wetu wa kata Msasani, kwa namna ambavyo anavyopambana kuhakikisha kwamba watu wake hawapati tabu. Tunachoomba sisi, maendeleo haya ni kwa ajili yetu sisi, inabidi tuondoke kupisha ujenzi huu. Kama inabidi tuondoke, tutengewe eneo litakalokuwa jirani na fukwe hizi hizi za Coco Beach, ili shughuli zetu ziendelee hapo mpaka utakapomalizika, turudi katika maeneo husika. Hilo ndio ombi letu kubwa kwenu.
Japo mlichelewa, itakiwa mapema tukae tushauriane mambo haya, lakini hata hivyo bado nafasi ipo. Ombi letu ndio hilo, Mheshimiwa Mstahiki Meya.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu hapa Coco Beach naitwa Bwana Bakari. Tunachokuomba Bwana Mheshimiwa, kiukweli sisi hapa ni watu wa muda mrefu, maisha yetu yote yako hapa, tulikuwa tunaingia mikopo kwa kutegemea hapa. Sasa Mheshimiwa, kweli kuhusu kurekebishwa hapa tumekubali, panakuwa pasafi, tukija kurudi hata mazingira yanakuwa mazuri. Sema ombi letu kiukweli, Mheshimiwa, tumeingia mikopo mikubwa tena mikubwa haswa. Sasa leo nikiambiwa niko nyumbani, wenzangu washapita, umesema nasisitizia tu kidogo. Sasa leo nikiambiwa niko nyumbani, kwa sababu mnapokopa mikopo mnakuwa na vikundi, wanapoingia watu 10, mtu wa 11 hayupo, ina maana ishakuwa kazi kwangu. At least kidogo, kwa sababu ile eneo ni kubwa na wakandarasi ambao wanakuja kutengeneza hapa wapo, kuanzia Coco Beach mpaka hapa ni parefu sana. Tunaomba wakandarasi urefu wa kule wakianza, sisi tukibaki hapa muda kadhaa, wakija kuambiwa narudi huku na sisi tunarudi kule. Kama itashindikana, basi tuangalizie mazingira ya hapa hapa ili tuje kufanya kuendelea na biashara zetu zingine. Tukishamaliza hapo, jamani, wafanya biashara, kwanza tumtumie salamu rais, tumpigie makofi, mheshimiwa atapeleka salamu kwa juu.
Nataka wafanyabiashara oye! Wanawake mpo? Wajane je? Mimi kwa jina naitwa Fatuma Machupa, mfanyabiashara wa Coco Beach, AKA yangu ni mama katibu. Nilikuwa mfanyabiashara, ni katibu wa wafanyabiashara wote. Kwanza nakupongeza Mheshimiwa Diwani kwa kuja kutukusikiliza sisi wananchi wako. Mimi na ombi mmoja, kama alivyozungumza mjumbe aliyopita, kuna wenzetu, kwa mfano soko la Kisutu, soko la Kisutu lile wenzetu wanajengewa, lakini baada ya kujengewa walipewa eneo ng'ambo, wanafanya biashara zao wakati eneo lao wanaliangalia, ina maana wakitoka pale wanakuja huku. Sasa sisi iweje tupewe eneo la mbali, alafu mheshimiwa unasema tuwai, tusije tukakosa nafasi? Mheshimiwa, mimi nimesimama hapa, mimi ni mjane na mtoto namsomesha, yuko shule ya sekondari St. Matthew, lakini mimi na haja zangu zinatoka hapa zote napeleka ada, na mtoto anasoma chuo Iringa, lakini nategemea ada inatoka hapa, nachukua mkopo na nimeshachukua mkopo wa manispaa. Ina maana mimi leo utaponitoa hapa, kesho na kesho kutwa kwenda kulipa marejesho kwa mama maendeleo, namwambiaje? Anataka marejesho niyarudishe, namwambiaje? Na nitakapotoka hapa niende kule, make mwanzo unakuwa ni mgumu mpaka nizoee mazingira ya kule, wateja wangu waje kule. Sijafa na njaa, sijaathirika. Hawa yatima niliokuwa nao wanakula nini kuanzia hii leo? Na kauli ya jana kwamba mwisho leo tunafungiwa, tunakula nini kuanzia leo mpaka miezi 6? Mheshimiwa, liangalie. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na tunampongeza kwa kujali kwamba sisi tujengewe hapa pazuri, kwa sababu sisi hapa tunapata wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Hapa mnapaona hapa tuna wageni wengi sana. Kwa hiyo alivyoamua kuboresha, aliona kwamba sisi tuna wateja kutoka mbali. Kwa hiyo ombi langu, tusitoke mbali ya eneo hili. Mwanamke unapomhangaisha kuanzia sasa, mimi sasa hivi najiandaa na serikali za mitaa, ni mpiganaji. Mwanamke ni jeshi kubwa. Hivi leo hapa niko nitafanya kazi gani mimi ya kumhamasisha mwanamke huko ili anipigie chama changu nipate ushindi serikali za mitaa? Mimi ni katibu wa UWT kata ya Makumbusho UWT, lakini nipo hapa na nakisemea chama changu hapa, na wote hapa walio wengi ni wana CCM. Mnatupeleka wapi?
Shirikishwe kwa kitu chochote kuhusiana na hapa. Kwanza kwamba leo hii kuanzia lini hatujashirikishwa chochote. Kwanza kauli ya kuisikia ndio tumeisikia pale, ilibidi tuambiwe kama hivi tulivyokaa, mheshimiwa, jamani, mtahama, mtaenda sehemu fulani, wewe na wewe utakaa hapa, baada ya muda mtakwenda kule, wewe namba yako ni hii. Kwa mimi nikitoka kule najua naenda wapi, kwa sababu kutakapobomolewa hakutakuwa kwa Pisku wala Jang'ombe wala Dula, patakuwa straight. Kwa hiyo kila mtu atajua na namba yake wapi anaenda. Mheshimiwa Diwani, tuangalie sisi wanawake, mwanamke akiwa ametulia atafanya kazi ya kuendeleza chama na jumuiya zake. CCM oye!
Pombe Magufuli oye! Ndugu zangu, tumewasikia, lakini naomba niwahakikishie, nirudie tena, hatukuja hapa kuwaburuza, tumekuja kuwapa taarifa, tumekuja kujadiliana, lakini kama serikali lazima tutoe maelekezo. Sawa jamani? Nirudie tena, maendeleo yanakuja na changamoto zake. Sawa jamani? Sasa labda niwape picha. Bichi hii ina vivutio vingi. Sawa? Upande wa kule kutakuwa na vitu tofauti na vitakavyokuwa huku. Kwa hiyo hatuwezi kusema pakimalizika kule muende kule, haiendi hivyo. Kule kuna mabembea, kuna mavitu mengine. Sawa? Kwa hiyo hoja hiyo sio nzuri sana, lakini ugumu wa hoja hiyo, kila unaporuhusu kule kunaendelea kujengwa, watu hapa hawatapungua, watu wataongezeka. Wengine watatoka Tandale, Magomeni, wataongezeka kwa sababu wanaona bichi inaanza kung'ang'aa. Shida tutakayopata kuwatoa itakuwa ngumu zaidi. Lakini mimi nakubaliana na nyinyi na mama zangu wajane waliochukua mikopo tulioitoa sisi wenyewe manispaa. Ombi la kuwa karibu na hapa tunalipokea 100% kwa 100. Tutakuwa hapa hapa, lakini karibu na hapa, lakini sio hapa, au sio? Na changamoto moja tulionayo wakati tunafikiria haya maeneo, barabara hii inapanuliwa mita 10. Tukiweka mabati tukawaweka upande wa barabarani, mtakaa miezi mnaondolewa tena, kwa sababu ile barabara inajengwa. Lakini tukiwaweka barabarani ni hatari kwa maisha ya kwenu, kwa sababu hivi vibanda haviwezi kukaa ndani ya hizo mita chache. Kwa usalama wenu ni hatari. Lakini mimi naamini kwamba tukipeana mwezi mmoja unatosha, au sio jamani? Mwezi mmoja na nusu, miwili. Jamani, mradi huu ni wa miezi 6. Hawa wanaojenga ndani ya miezi 6 wanatakiwa watukabidhi hii site ikiwa imekamilika. Mkikaa nyinyi miezi miwili, huo muda watapata saa ngapi wa kuanza kusafisha na kujenga? Nataka nyinyi mniambie, mnaona imekaaje hiyo? Mwenyekiti? Mwenyekiti ameomba mwezi mmoja na nusu. Nyie mnasemaje?
Nakubali eh?
Ndio.
Halafu eneo tunalowapeleka ni hapo jirani tu, miezi yote ya nini eh? Basi sisi tunatoa mwezi mmoja na nusu, sawa jamani? Mwezi mmoja na nusu unatosha. Sasa tukubaliane, mwezi mmoja na nusu ni tarehe ngapi? Mtendaji, hebu tuambie, au mwenyekiti wewe jikomiti wewe kwa niaba ya
Tarehe 25 mwezi wa 10.
Tarehe 25 mwezi wa 10. Huo si mwezi mmoja? Tarehe 3 mwezi wa 11. Eh?
Ndio.
Mkandarasi yuko hapa? Engineer. Tarehe 3 mwezi wa 11.
Sasa.
Imekaa vizuri?
Hamna shida.
Sema wakusikie baba.
Niseme kwamba tumeridhia kwa huo muda na tutatoa ushirikiano.
Tarehe 5. Sawa? Tarehe 5 mwezi wa 11 tunapiga bati. Sawa? Tarehe 5 mwezi wa 11 tunapiga bati. Tunaamini kipindi hiki eneo mtakuwa mmeshaliona na nyinyi taratibu mtaanza kwenda. Muwasaidie kina mama wajane wapate sehemu nzuri hawa, au sio jamani? Hawa wateja wanaokuja hapa pale wanafika kirahisi. Mkiamua muende pale kwenye kituo cha polisi pale, si mnapajua pale eh? Mnaenda mpaka inakutana na barabara kule kwenye maua kule eh? Barabara ndefu ile, sawa eh? Kuna parking ya kutosha, polisi wako pale, hamna kukabwa eh? Wateja wenu walioko hapa wanafika pale, si ndio eh? Au mnasemaje eh?
Hilo eneo watakuja kugawiwa na watu wa masoko manispaa, hilo eneo watakuja kugawiwa kwa utaratibu.
Huyu hapa wakata atakuja na watu wa masoko wa manispaa, wataenda kuwaonyesha lile eneo. Sawa jamani, mwanze kuhamisha vitu taratibu, mwezi mmoja na nusu, tarehe 5 mwezi wa 11 mkandarasi anapiga bati, anaendelea kuwatengenezea huku. Sawa jamani, mama zangu wajane, tumeelewana? Tuko vizuri eh? Kwa hiyo mnaende pale, jirani yenu sasa watakuwa polisi pale eh? Parking ya kutosha, na pale upepo ni huo wa bahari, kwa hiyo mtakuwa salama kabisa. Sawa jamani, tumeelewana? Kuna swali lolote hapo jamani? Tushirikiane ili bichi hii jamani itengenezwe haraka. Sawa jamani, tukiondoka mkaanza siasa tena mtatukwaza. Sawa jamani, wala asitokee mtu huko kuanza siasa. Tunataka maendeleo. Sawa jamani, kwa sisi wenyewe tutii sheria bila. Nawashukuru sana. Haya mwenyekiti, malizia hapo.
Tumemaliza.
Notice na mtendaji. Kwa hiyo nyinyi mwanze kujipanga mapema. Sawa jamani? Haya. Mtapewa utaratibu wa kwenda pale. Asitoke mtu leo akaenda kuvamia pale. Kuna shughuli bado zinaendelea, kuna maua kule, kuna watu wanaosha magari. Kwa hiyo tutaenda kwa utaratibu. Kama nilivyosema, mtendaji wa kata atakuja na afisa masoko, wataenda kuwapangia kule. Sawa jamani, kama tulivyowapangia watu wa Mwenge na kwingine kote. Kwa wale ndugu zangu wa Beach Boys, vibarua mmepata ajira kwa mkandarasi, nitawaombea. Sawa eh? Beach Boys mpo?
Au mwenyekiti unasemaje?
Mimi nadhani tu niliongee swala moja hapa. Tulikuwa tunazungumzia swala kubwa la swala la wafanyabiashara, lakini kuna watu mabichi boy. Mabichi boy hawa kazi zao kubwa ni swala la uokoaji na utunzaji mazingira na swala la kiusalama katika eneo la Coco Beach, lakini hawa hatuwajui hatima yao itakuwa wapi, kwa sababu hawa wanatakiwa wawe karibu na eneo la bahari, lakini pia hao hawawezi kuathiri ujenzi kwa sababu hao wataendelea kukaa katika fuko za bahari na ujenzi unaendelea, na wakati huo huo hawa ni vibarua wakubwa wa kusifanya hiyo kazi.
Atakuandalia ripoti.
Sauti yako kubwa. Kwa majina naitwa Bernard Mwinuka aka Mrisho Mpoto. Mimi ni mtu ambaye nampenda sana rais, na rais ndio ametufanya sisi tuwepo hapa. CCM oye! Sisi ndio vijana wa CCM, tumelala nje tukisubiri kupiga kura ili mheshimiwa aingie Ikulu, na mheshimiwa ameingia Ikulu na ametupa bichi. Wanyonge tumepewa bichi ya kwetu. Leo hii tuna furaha tele na tunapenda pia maendeleo ambayo rais anayafanya kwa ajili ya ufukwe huu, ni kwa ajili yetu sisi wanyonge, ili tuzidi kuishi maisha bora, maisha mazuri, ambayo maisha ambayo yataleta hata utukufu wa Mungu.
CCM oye!
Nataka kumpongeza rais. Rais huko uliko unakonisikia, mimi Mrisho Mpoto nina ya kwangu ya kusema kwako, maana jinsi unavyofanya mambo mazuri, umemwondoa mshenzi alitaka kuchukua hii bichi. Leo hii tumepewa bichi sisi wanyonge wa Tandale, Manzese, Magomeni, bichi ya kwetu tunaruka sarakasi bwana. Sasa mheshimiwa, leo hii mpaka wanyama huko mikoani Serengeti, Ngorongoro wanakuombea dua. Mwanzo walikuwa wanakufa, wanatolewa mapembe, wanabebwa kwenye ndege, lakini sasa hivi wako hapa hapa. Naamini kwamba wanakupenda.
CCM oye!
Sisi ndio vijana wa CCM bwana, ndio tumesababisha mpaka mheshimiwa kuwepo kwenye ustahiki meya.
CCM oye!
Mbona umenuna? Furaha ustahiki basi. Sasa
Kitu kingine, mheshimiwa, sisi tunakuombea dua usiku na mchana, songa mbele, Tanzania yetu izidi kuwa juu. Tanzania tunataka kama Marekani, vijana wanaenda South Africa, tunataka wabaki hapa hapa, wasiende South Africa, maana ndege tunazo, majengo yanajengwa kisasa, mafly over, maisha bora, kila kitu bora, mambo safi,
mafisadi wote tia ndani, miaka 100 asibaki hata mmoja. Safi sana mheshimiwa. Mheshimiwa, uko Ikulu kula bata tu, upepo mzuri wa Mungu, hakuna yeyote atakayekusumbua. Sisi ndio vijana wako, tuko nyuma, wewe mbele. Yaani hata mchawi akugusi, sisi tunakuombea dua, dua zote za kwako, mpaka mwewe, kuku, bata wanakuombea dua. Kula bata, fanya kazi. Sasa mheshimiwa, mimi nakuomba hii bichi wazungu wote wasiende Zanzibar, wabaki hapa hapa ili vijana tuzidi kupiga hela. Mimi niko mwembamba bwana, unaona kitambi kitambi kwa sababu ya bichi. Wewe ndio umenifanya mimi niwe bonge, maana niko mwembamba. Upepo ukija na mawe kwenye mifuko, sio tena mheshimiwa, maana wanapeperuka na upepo. Sasa hivi nimekuwa bonge, niko vizuri. Sasa mstahiki meya, fanya mambo mazuri, vijana tuendelee kula bata, niongeze mtu wa pili na watoto kama 8 hivi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.